Once again katika tutorial zetu za kamera. Na kamera siku zote inakuwa na aina mbili za setting, na hapa tutakwenda kuangalia setting za specific au tunaita specific settings. Nilisema kwamba settings zinakuwa ni mbili, kwa maana kunakuwa na general settings na specific setting. Katika video yetu ya kwanza tuliangalia zile general settings za hii kamera ya 5D Mark II, lakini sasa tutaangalia zile specific settings. Na nilisema specific setting zenyewe huwa zina deal na muonekano wa picha ama product ambayo unaizalisha katika picha zako ambazo unazipiga. Kwa hizi picha unazozipiga, muonekano wake au uzuri wake unategemeana na jinsi gani umeset hiyo kamera yako. Kitu cha kwanza nilisema kabla ya kuanza kufanya setting, lazima ujue jinsi gani ya kuweza kuweka katika modi inayostahili. Sasa lazima uangalie hichi kidude kimekaa usawa gani hapa. Je, kimekaa kwenye usawa wa M ama nini? Kwa hiyo ni lazima ukiweke katika usawa wa M. Ukiangalia hapo imekaa kabisa katika usawa wa M. Maanake M inamaanisha manual mode ya kamera. Kwa kamera yetu sasa iko kwenye manual mode. Baada hapo tuna uhakika kwamba tunaweza tukaingia na kuiwasha kamera yetu. Kwa hiyo kwenye kuwashia ni hapa, tutaminya hapo itakaa kwenye on, maanake hapo kamera imewasha. Ukiwasha kamera yako itaonekana katika muonekano huu hapo. Baada ya hapo unaanza sasa kufanya setting. Setting zake zinategemeana na vitu vitatu. Kuna kitu cha kwanza kinaitwa shutter speed hiki, kuna kitu cha pili kinaitwa aperture hichi cha katikati, na kuna kitu cha tatu kinaitwa ISO hicho cha mwisho. Vyote hivi vinahusika wakati wa kuanza kufanya setting za mwanga. Sasa hivi vitu vitatu kila unapopiga picha ukiweka kwenye modi lazima tu utavitumia na lazima utadili navyo. Tukiangalia lazima tujue pia kila kimoja kinahusiana na nini. Hii shutter speed ambacho ni kitu cha kwanza, hiki kinahusiana na movement ya object ambayo unaipiga picha. Tunajua picha haupigi vitu ambavyo viko stand still siku zote. Kuna vitu ambavyo vitakuwa stand still na kuna vitu ambavyo vitakuwa kwenye movement. Kwa hiyo kwa mfano mtu ameweka pause, maana ile ni still, stand still. Mtu sijui amesimama, unampiga stand still. Lakini unapozungumzia unapiga nyumba, nyumba imesimama pale. Inakuwa ni stand still. Lakini kama unapiga labda wachezaji wa mpira wanacheza, ile inakuwa iko kwenye movement. Kwa hiyo movement inaweza ikaathiri picha yako. Sasa ili isiathiri ni lazima ujue wewe kama photographer ni aina gani ya ISO ambayo ni aina gani ya shutter speed ambayo utaitumia ili picha yako iweze kutoka kwenye muonekano ambao wewe unautaka. That's number one. Tunapoenda kwenye aperture, aperture inadili na mwanga unaoingia kwenye kamera, na mara nyingi aperture inakuwa controlled by lens. Lensi moja na nyingine zinatofautiana ukubwa na udogo wa aperture. It depends na aina hiyo ya lens. Kwa mfano lens kama hii huwa inakuwa na aperture kubwa zaidi. Ukiangalia labda ni 50 hii inakuwa na aperture kubwa zaidi. Lakini sio kwamba ndio ina kubwa kuliko zote. It depends. Kadiri namba zinavyozidi kuwa ama kadiri lens inavyokuwa wide pia inasababisha aperture inakuwa pia kubwa zaidi, ama kutokana na modification na jinsi ilivyotengenezwa. Sasa basi, unaweza ukaamua mwanga uingie mwingi ama kidogo. Na kwa nini hivyo? Kwa sababu mwanga wa the surrounding area huwa unabadilika. Mwanga wa sehemu moja huwa unabadilika. Kwa mfano ukiwa chumbani, mwanga wa chumbani tofauti na mwanga wa sebleni, kwa sababu chumbani pengine kuna dirisha moja na mara nyingi limefunikwa na pazia. Lakini mwanga wa sebleni kunakuwa na bado madirisha mawili, matatu na yanakuwa yako wazi. Kwa picha utakavyopiga chumbani, ukifika sebleni lazima useti tena, na ukitoka nje tena lazima useti tena. Manake chumbani utaweka mwanga mwingi zaidi, yani aperture kubwa zaidi, kwa sababu kule kuna upungufu wa mwanga. Ukija sebleni utaweka katikati kidogo, na ukitoka nje utapunguza mwanga kwa sababu nje kuna mwanga mwingi zaidi. Lakini kikubwa ni lazima unapiga, unaangalia, je, ni nini nakihitaji na kiwango ama kiasi gani cha mwanga ambao ninauhitaji ili kuweza kufanikisha aina ya picha au uzuri wa picha ambao ninautaka. Na kwenye ISO huwa ni brightness ya picha. Kwa mfano kwenye giza unatumia ISO kubwa na kwenye mwanga unapunguza ISO. Lakini ISO ikizidi sana huwa inatengeneza grains katika picha. Grains huwa zinaharibu picha, zinaondoa uhalisia katika picha. Kwa hiyo it's better ukawa makini na ukajua una seti vipi.
Kuseti kamera huwa inakuwa ni changamoto kwa watu wengi, lakini katika video hii inakupa tekniki chache, yani tekniki nzuri sana ambayo itakusaidia utakuwa na uwezo wa kuseti kamera yako kwa njia rahisi kabisa, hasa kwa wale beginners. Sasa kamera yetu ni hii hapa. Tunaiona hapa ilikuwa ime slip kidogo. Turudi sasa kwenye setting zetu. Setting nzuri kama ilivyoonekana hapa, na kushauri hapa iwe ni moja chini ya 250. Kwa nini? Kwa sababu hii haiathiri movement. Ukiweka chini zaidi itaathiri movement. Maanake kama ni mtu atakuwa ananyosha hivi mkono au anatembea, unakuta mtu mmoja anakatika, wanaanza kuwa watu wanne, ama huyu mtu anaanza kutengeneza zile bra zake, kitu ambacho kinakuwa sio. Lakini kwenye shutter speed hii hakuna constant, utakuwa unaongeza na kupunguza kulingana na kiwango cha mwanga uliopo katika eneo husika. Na ISO utakuwa unaangalia kama hilo eneo pana giza zaidi weka ISO kubwa, lakini kama pana mwanga weka ISO ndogo. Lakini nashauri kwenye ISO kama unapiga nje weka, penda kutumia hapa 100, hapa 150, 250, hususan kama una speed light. Kama una external source ya light weka, huwa unapenda kucheza hapa na 100, hapa 250, alafu utakuwa una deal na hapo katikati ndio utakuwa unapabadilisha mara mara kwa mara. Kwa hiyo huku weka constant na huku weka constant, utakuwa unacheza na hapa. Hapa pakishindwa ongeza huyu, lakini huyu akiwa mkubwa sana anaathiri ubora wa picha. Kwa hiyo it's better ukadili na huyu na hii speed light yako ambayo utakuwa umefunga hapa. Ukiwa nje, kwa sababu mwanga ni mwingi sana, hapa weka 100, hapa weka 250, alafu wewe utakuwa unabadilisha tu hapo. Usio unapenda kubadilisha hizi mbili kila mara kwa mara. Hizi ziache zibaki constant. Wewe unadili na huyu, itakupa wepesi sana wa kuweza kuset kamera yako. Kwa kamera hii tukitaka kuset tuna click hapa. Tukikliki hapa tunaweza tukawa tunasogeza kulia, tutumie hii hapa au tutumie huyu huku. No, tunasogeza kulia ama kushoto, kulia ama kushoto. Kwa tuanze kudili na huyo. Sasa namna ya kudili na huyo tunamuongeza kwa kutumia hii link hapa. Hapa tunaongeza namba na hapa tunapunguza, hapa tunaongeza na hapa tunapunguza. Kwa hiyo kama unampiga mtu amesimama, unaweza ukaweka au ni stand still, unaweza ukaweka mpaka 80, 60, 50 fresh. Lakini kama huyo kitu kina movement ama una uhakika watakuwa wana move ama wanatembea, weka constant hii 250. Hii itakufanya uwe safe zaidi. Kwa hiyo yote tuiweke hiyo 250. Lakini kama unapiga photoshoot weka 60. Mtu sikasimama pale. Kwa hiyo tutoke hapa tuje kwenye huyu aperture anayefuata. Huyo sasa tumwache, twende kwenye ISO. ISO weka 100. Na shauri sana penda kuweka 100. Lakini pia lazima uangalie mazingira ya sehemu husika. Kama nje weka 100 ama 200 sio mbaya. Alafu turudi kwa huyu, huyu ndo tutakuwa tunamrekebisha. Kwa lensi hii aperture kubwa zaidi ni hiyo 1.8 na aperture ndogo zaidi ni itakuwa ni 22 bila shaka. Ni 22. Kwa maana gani inakuwa hivi? Namba inapokuwa kubwa maana yake hiyo ndo aperture ndogo. Namba inapokuwa ndogo maana yake hiyo ndo aperture kubwa. Kwa maana nyingine namba ikiwa kubwa maana yake mwanga mdogo sana umeingia kwenye kamera. Na aperture mwanga unapokuwa, tunasema mwanga unapokuwa, hii namba inapokuwa ndogo maana yake mwanga mwingi zaidi umeingia kwenye kamera. Kwa mfano humu ndani nikiangalia hakuna mwanga wa kutosha. Hebu tuanze kupiga hapo kwa kutumia, tuweke hii mpaka mwisho. Alafu tupige picha tuone itakaaje. Kwa na click kibutton cha kupigia picha hiki huku juu. Na click hapo nione napata nini. Kwenye vitabu tunapata picha ambayo ina giza. Licha ya kwamba kwenye aperture tumeweka namba kubwa sana. That's why ni vyema unapopiga picha ukapenda kutumia speed light. Sasa hapa tutalazimika tuje tuanze kudili na huyu ISO. Kwa tutaenda kwenye ISO, tutaanza kuongeza ISO. Twende mpaka labda 500. Tuone picha ambayo itapigwa kwa 500 itakaaje. Mwanga kiasi umeongezeka. Tukirudi kwenye sehemu ya kuangalia picha hapa, tukicheki picha hii na picha hii kuna utofauti. Huku mwanga hafifu, hapa mwanga umeongezeka zaidi. Kwa tunarudi tena. Tufanye turudi tukaongeze hiyo ISO. Tutajikuta tunalazimika kumtumia sana ISO. Tuweke labda 1600 au 2000. Tukipiga picha 2000. Unaona picha hii imeonekana vizuri zaidi.
Picha imeonekana vizuri zaidi. Tukicheki hii picha hii na hii iliyopita na hiyo, kuna utofauti mkubwa. Kwa that is how hizi mambo zinafanya kazi. Turudi kwenye settings zetu. Twende tukaweke labda hiyo ya mwisho kabisa 6400. Tukapiga picha. Unaona mwanga pia unakuwa mkubwa zaidi kulingana na mazingira ya humu ndani. Huwa inapotea kwa unakuja una click huko. Kwa picha hiyo, picha hii, picha hii na picha hii ni tofauti. Kwa tumejikuta kutokana na humu ndani mwanga ni mchache, tumejikuta tumedepend kwenye ISO kuweza kututengenezea picha. Lakini hapa hapa nigeuze labda kamera yangu niielekeze usawa wa dirisha. Ukiangalia kule nje, tukapiga picha kwa ISO hii ya 1600, tukapiga picha kule nje. Utaona ni picha kama imeungua kabisa, maana yake hamna kitu tunakipata. Kwa hapa sasa ina maana lazima turudi kwenye setting, tupunguze huyu ISO, tuweke 2000 ile tuliyoitumia mara ya kwanza. Tukipiga hapa picha tuone tunapata nini. Hapa tunaanza kama kuona, ingawa cheki hapa kwenye picha yetu kuna kitu kama tunakiona. Picha hii hiyo iliyopita ilikuwa ni yani ni mweupe kabisa, hatuoni kitu. Hii tunaanza kuona. Lakini twende tu tufanye setting zetu, turudi huku, turudi hapa, twende tukaongeze hiyo ISO. Tupunguze, I mean, tupunguze labda tuweke 800 ama tuweke labda hata 100 yetu ile au 100, tupige hii picha ya hapa. Naona hii sasa inaonekana vizuri zaidi. Lakini hii 100 nikageuza nikapiga huku ndani, utaona ni giza kabisa, picha inaonekana mbali sana. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuchezesha hivi vitu viwili. Narudia tena, hapa weka 250, hapa weka 100, ukiwa nje 100, 200. Alafu huyu utakuwa unamweka hivi ama utakuwa pia unampunguza kulingana na uhitaji utakaokuwa umekuwa nao. Kwa mfano hapa ikiwa 100, hapa 250, kwa hiyo utamuongeza ama kumpunguza ili kuweza kupata picha. Utadili tu na huyu wa katikati. Lakini ukitaka kuseti huku na huku, mwisho wa siku utashindwa namna ya kuchanganya. Huku constant, huku constant. Ukiwa ndani penda kutumia speed light. Huku unawacha hivi hivi, huku unatumia speed light. Kwa hiyo mwanga utakuwa unauongeza ama unaupunguza kwa kutumia speed light yako. Lakini kama hauna speed light, basi utalazimika kurudi kumtumia ISO na kwa kumuongeza na kumpunguza. Huyo ISO changamoto yake ni kwamba huwa anaharibu picha, anaweka grains kwenye picha. Kwa hiyo nakushauri unapotaka kuwa mpiga picha mzuri, nunua speed light ili huyu awe hapa, huyu awe hapa, afu utakuwa unadili tu na aperture kwenye settings zako. Kwa mpaka hapo tumefika mwisho wa camera setting. Nikushauri uendelee kutazama video zetu zaidi na zaidi, na naamini kabisa kuna kitu ambacho unaendelea kukipata. Hiyo ndio camera setting. Thank you for watching. See you next time.